Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 19 ya mwezi wa 8 saa 12 asubuhi hii, kipindi hewani Utupe Riziki Yetu ya kila siku. Na mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Tafadhali kama huja subscribe kwenye akaunti yetu fanya hivyo. Weka notification ya vipindi vyote kwa kuselect all pale kwenye notifications. Share kipindi hiki na wafahamishe wengine ili waweze kupata ujumbe wa Bwana. Ni uinjilisti wako kwa njia ya mtandao. Lakini pia kama una swali unaweza ukaweka kwenye comment. Kama una kitu unataka kueleza zaidi, tutafurahi kujifunza kutoka kwako pia kutoka kwenye comments. Hakikisha unatuandikia kwenye comment. Una mistari zaidi ambayo ni ya kuboresha yale ambayo tunajifunza ili wengine pia wapate kujifunza, tafadhali andika kwenye comments hapo chini. Na una sadaka unataka kutoa, kuna namba za simu zinapita. Tafadhali toa sadaka zako kwa ajili ya huduma hii. Na kama una maswali ya kuuliza, namba za maswali ziko na za kupiga simu ziko, tafadhali zitumie ili tuweze kuimarishana katika mwili wa Kristo. Jana tulikuwa tunazungumzia sheria za fungu la kumi na tulianza kusema tunazichambua kwa kutumia Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inaposema leteni, tukawa tunaangalia leteni maana yake nini. Alafu zaka kamili tutaangalia kamili maana yake nini. Alafu ghalani tutaangalia ghalani ni wapi. Alafu ili tutaangalia sababu ya kutoa hizi fungu la kumi. Kwa hiyo leteni tulianza kuangalia jana na tukasema leteni inabeba sheria tatu ndogo ndogo. Moja, kila mwamini sharti atoe, wote lazima tutoe fungu la kumi. Mbili, makuhani pia wanatakiwa kutoa. Nimekusomea jana mistari kadha mitatu ambayo inathibitisha hilo, Hesabu 18:26, Nehemia 10:28, Waebrania 7 mstari wa 9. Makuhani nao wanatakiwa kutoa fungu la kumi. Sheria ya tatu kwenye leteni, watoto wadogo nao wanatakiwa kutoa. Watoto wadogo, watoto wachanga wanatakiwa kutoa fungu la kumi. Biblia inasema Waebrania sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10 ambao nilikusomea mstari wa 9. Tena aweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. Kwa maana mstari wa 10 alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kwa hiyo watoto wachanga, unaona huyu alikuwa viunoni, lakini alihesabika ametoa fungu la kumi. Ibrahim alitoa kwa niaba yake. Kwa hiyo watoto pia wanatakiwa kutoa fungu la kumi. Hakikisha unawatolea watoto fungu la kumi. Utajiuliza kwa namna gani? Kwa fedha unazowapa za ada za shule, kwa fedha unazowapa za chakula na matumizi. Tenga sehemu ya kumi ya hizo fedha, watoe kama sehemu ya mapato yao na kama sehemu ya fungu la kumi. Kwa hiyo utaona leteni imejumuisha sheria tatu: kila muumini, ikiwemo watumishi wa Bwana, makuhani, wachungaji, mapadri, viongozi wote, mitume, manabii, wanatakiwa pia kutoa fungu la kumi. Watoto wetu pia wanatakiwa kutoa fungu la kumi. Eneo la pili anasema leteni zaka kamili, leteni zaka kamili. Kamili. Kwa hiyo tuangalie anaposema zaka kamili maana yake nini. Hapa utaona mambo manne makubwa. Utaona mambo manne makubwa. Jambo la kwanza utaona tunavyoambiwa ili zaka yako iwe kamili, si ruhusa kuligawa. Fungu la kumi sharti litolewe kwa ukamili, kwa ujumla. Hairuhusiwi kuligawa fungu la kumi, sharti litolewe kwa ukamilifu. Nitakusomea mistari kadha wa kadha kadri tunavyoendelea. Lakini jambo la pili ambalo unaliona, sharti litolewe kwa wakati bila kucheleweshwa. Ili fungu la kumi lihesabiwe ya kwamba limetolewa kamili, natakiwa litolewe kwa wakati bila kucheleweshwa. Jambo la tatu ambalo unaliona kwenye sheria ya kutoa fungu la kumi liwe kamili, nitakwambia baadaye kidogo, lakini kwanza nikusomee mistari Kutoka sura ya 22, Kutoka sura ya 22 mstari ule wa 29, neno la Mungu linasema namna hii. Inasema, usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Usikawie kuleta malimbuko. Anazungumzia malimbuko, usikawie kuleta. Sharti yatolewe kwa wakati. Sharti itolewe kwa wakati. Kumbukumbu sura ya 24, Kumbukumbu la Torati sura ya 14 sole mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22, Biblia inasema usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi. Angalia Katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Katika maongeo yote, sio baadhi, yote. Hauruhusiwi kuligawa, lazima ulitoe kwa ujumla. Katika maongeo yote kwa ujumla wake, mwaka baada ya mwaka, kwa wakati. Mwaka baada ya mwaka sharti utoe, maana yake kwa wakati. Angalia Mwanzo sura 28 mstari ule wa 20, ahadi ya Yakobo. Tusome mstari wa 22 kwa sababu ya muda. Biblia inasema, na jiwe hili nilosimamisha katika nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa, kila utakalonipa, maana yake kila kitu unachopata sharti ukitolee fungu la kumi. Anasema nitampa Mungu, nitatolea wewe sehemu ya kumi. Kwa hiyo fungu la kumi lazima lije kamilifu. Katika kila unachonipa sharti litolewe bila kucheleweshwa. Katika kila, maana yake nini? Tumeona Kumbukumbu inasema katika kila mazao. Tunaona hapa pia kwenye Mwanzo Yakobo anaahidi katika kila utakalonipa. Maana yake lazima ujifunze kufanya hesabu ya mapato yako au kuandika mapato yako. Unapata mshahara, ukipewa zawadi, sharti uandike ujue umepata kiasi gani. Una muda ambao Mungu amekupa, nina zawadi kubwa ya ajabu sana Mungu amekupa, nayo sharti ujue jinsi ya kuiakaunti. Wanaambia watu sehemu ya kumi ya muda wako sharti pia uitolee fungu la kumi. Katika kila kitu Mungu alichokupa unahitaji kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo hakikisha unafanya hesabu, unaweka rekodi ya vitu ambavyo Mungu amekupa ili uweze kutoa fungu la kumi kikamilifu, na sharti ulitoe kwa wakati. Mungu akubariki sana. Tuonane kesho saa 12 asubuhi tutakapofanya mwendelezo wa somo hili. Amen.